Na mtazamaji, tusalie kwenye siasa na baadhi ya wabunge kutoka maeneo bunge ya kunradhi, kutoka eneo la Embu wanataka mfumo wa mgao wa kipato cha taifa kuangaziwa tena. Mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji amesema kwamba si sawa ya kwamba maeneo bunge yanapokea pesa swala ya ilhali na idadi ya watu haitoshani, akilalamikia kwamba eneo bunge lake lina wanafunzi 15,000 na linapokea pesa sawia na maeneo bunge ya wanafunzi 1000. Mukunji alikuwa akizungumza katika hafla ya ugavi wa pesa za kufadhili elimu katika eneo bunge lake.
Mimi sielewi kwa nini Manyatta constituency ambayo iko na shule karibu 170, ambayo iko na watoto karibu 15,000 mashule, inapewa pesa the same na constituency ingine huko ambayo iko na watoto pamoja na wazazi na kila mtu only 50,000. Inakuwa ngumu sana. Ati nilikutana na rafiki wangu mbunge wa mahali fulani, ananiambia mimi nimelipia watoto school fees kutoka form 1 mpaka form 4. Nikamuuliza, wewe uko na watoto wangapi? Akaniambia total number of kids wale niko na wao kwa shule zote zangu ni only 1000. 1000. Lakini Manyatta constituency saa hii iko na 20,000 kids katika shule zetu. Ati alafu tunaambiwa shikeni pesa the same. Hiyo ni mnaitikia ama mnakataa? Mnaitikia ama mtakataa? Mimi nimesema na nimeanza kutayarisha bill ya kuleta kitu naita one man one shilling. Kama Manyatta hakuna haja ya kujulikana tuko na land kiwango gani, wata tujulikane sisi ni watu wangapi. Sawa sawa. Mimi napewa 151 million, lakini hapa chini kuna mtu ako na ward tatu anapewa the same amount of money.